Emmanuel Juma Kanyika. Hiki kimondo sio serikali walitoka wapi? Ni sisi wanaisera tuligundua. Sasa kama tuligundua tuwaachie nani? Na sisi ndio faida yetu ya kupokea watalii kwa hapa Isera. Sasa nilikuwa nataka labda niombe ombi moja kwamba diwani, ili jiwe halina tani nyingi, halina tani nyingi. Waje tu na gari walibebe. Walibebe wakaliweke Mbeya au pale Vwawa kwenye magorofa, ndio watalii watakaa kwenye magorofa pale. Watakaa pale, watakuwa wanaliangalia, wanakunywa na chai pale. Watu wache sisi, watu wache sisi wana kitongoji cha Isera tuwe tunajenga makaburi ya wababu zetu. Mimi babu zangu wapo hapa.
Naitwa Gilbert Alois Nsojo. Hatutaki kuhama hata kidogo, kata kata.
Na ndiyo maana tunasema kwamba sababu ya kulitwaa eneo hili kwa ajili ya uwekezaji tulishawakatalia toka mwanzo kwamba hatutaki, na mpaka saizi hatutaki. Hizo kauli zisiwepo. Wanaokataa ni wakazi wa eneo husika, hawataki kutoka kwa sababu ni mahali pao, ni karne na karne zimetoka, makaburi yetu yako hapa, nyumbani ni hapa. Na tulisema kwamba kitongoji hakiwezi kutoka hapa. Na uhuni, kama nakumbuka wewe kuwepo, nilimwambia mkuu wa wilaya nikasema ni swala la uhuni ambalo mnakuja kutuletea toa nasaha diwani. Sisi tulishakaa kama kitongoji kukataa swala la Ngorongoro hapa, tulishakataa na hatupo tayari na tunaendelea kukaa.
Liko wapi? Mwishoni kama hivi mnavyoona, na limenidondokea mimi. Wao wamelianzisha, wako pembeni na hawapo saizi kwenye system. Kwa hiyo ninachowaomba Wanaisera, tuwe wavumilivu. Mimi kama nilivyoahidi awali, ili tunalipeleka kwenye vyombo vinavyohusika na litatatuliwa tu. Na haki, Wanaisera, haki haitafutwi kwa vurugu, haki haitafutwi kwa bunduki. Serikali ina mkono mrefu. Kwa hiyo sisi wachache tutaumia. Mimi na manati, mwenzangu ana nini? Ana bunduki. Utaweza kupambana naye? Tuendelee na shughuli zetu, tuendelee na shughuli zetu za kujiletea, za kujitafutia kipato, tuendelee nazo kama kawaida.